Mchana tulikuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu
Amina. Yes.
na watu wengi sana wamejazwa Roho Mtakatifu.
Elfu kwa maelfu.
Ulimwengu wa roho hauwasumbui tena.
Yes, asante.
Wanaowafuata kupitia ulimwengu wa roho kuanzia leo ndio mwisho wao.
Amina.
Waliokuwa wanawatesa kupitia ulimwengu wa roho sasa hawatawaweza tena,
Amina.
kwa sababu na wao wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu na silaha zao zina nguvu katika Bwana hata kuziangusha ngome zote za mashetani.
Amen. Amen. Amina sana.
Yaani kwa sasa hivi tutakuwa na kichwa kifupi kinachosema Roho Mtakatifu na hatima yako. Roho Mtakatifu na hatima yako.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Lazima kila mtu afahamu ya kwamba kwa namna alivyotua duniani
Amen. Sawa.
kuna vitu hawezi kuvifanikisha, hasa vyenye mahusiano ya kimsingi na ulimwengu wa roho, kama hana msaada wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake.
Amina. Kabisa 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 kabisa.
Kuna watu si kwamba maono hawana wala ndoto hawana, lakini kinachowasumbua ni kukosa Roho Mtakatifu, kukosa connection ya kiroho, kukosa madhabahu ambazo zitafanikisha ndoto na maono walionayo.
Amen. Oh yes. Ndio. Oh yes. Kabisa kabisa. Amina.
Umewahi kujaribu vitu vingi vikaenda vikafika mahali vikakwama. Umetafuta msaada katika ulimwengu wa roho wa giza, lakini imeshindikana, kwa sababu hakuna ulimwengu wa giza unaoweza kukusaidia kama wewe ni wa ufalme wa Mungu, kama wewe ni mtoto wa Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye anayetakiwa kukusaidia.
Yes. Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa. Amina. Oh.
Na amesema hata kuacha yatima atakutumia msaidizi.
Amina.
Huyo msaidizi ndio unayemsubiri. Ukimpata tu unatoboa, ukimpata tu umefaulu, ukimpata tu umeshinda, ukimpata tu umevuka.
Oh. Wewe tupo tayari. Utapata.
Na ninayo habari njema leo kwenye maisha yako ya kwamba huyo roho unakwenda kumpokea sasa hivi, na safari yako ya miezi 6 iliyoko mbele itakuwa nyepesi sana.
Amina. Amina. Yes. Hallelujah.
Kuna vile vitu ambavyo utavichukua mateka kwa nguvu, kwa sababu vimeshikiliwa na ulimwengu wa roho, na utakachoamuru ndicho Yesu atakachotekeleza kupitia Roho Mtakatifu.
Amina. Oho. Amina.
Roho Mtakatifu na hatima yako ni sawa na kusema Roho Mtakatifu na zamu yako.
Yes. Amina.
Sema ameni ya radi.
Amen.
Watu wengi wanafahamu kati ya vitu vinavyosumbua watu, na hivi sasa watu wengi wamehangaika sana, ni mizimu ambayo ni roho ya mizimu, ambayo kwa sasa watu wengi wanadhani ndio msaidizi wao wa karibu, lakini hilo ndio shimo mbaya sana la kuzimu.
Yes. Yes. Ndio. Oh yes. Hilo hilo.
Mzimu hauwezi kukusaidia kwa sababu wewe wenyewe haukuweza kutimiza ndoto zake duniani.
Hawezi. Amina.
Na hawa mizimu ni malaika walioasi, manake kule mbinguni walikokuwa wamewekwa walishindwa kuilinda enzi yao wenyewe, ndio maana wakatupwa chini, wakageuzwa kuwa pepo wabaya.
Oh. Amina. Yes. Amina.
Sasa kama kule mbinguni walikosa hatima nzuri, hawawezi kukusaidia wewe kwenye hatima yako.
Sawa. Kabisa kabisa.
Watakachofanya ni kukuondoa kwenye hatima yako ili ufeli kama wao walivyofeli.
Oh yes.
Msaada wako uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, na huyu ndiye atakayekusaidia uweze kutimiza hatima yako katika zamu yako.
Anatosha. Yes. Amina.
Mababu walitumia mizimu, umeona hawakufaulu.
Ni kweli.
Ndugu jamaa na marafiki wametumia uganga, umeona hawakufaulu.
Hii yote inaonyesha kwamba nguvu tunayohitaji ni ya ulimwengu wa roho.
Amen.
Lakini sio kila ulimwengu wa roho unaweza kukusaidia.
Amina.
Ulimwengu wa roho unaweza kukusaidia ni ule wa Mungu aliyekufanya kwa sura na mfano wake.
Amina.
Na wewe kwa sababu ni sehemu yake, lazima akujaze roho wake ili uweze kufanikiwa kwenye hatima yako.
Ehe. Amina.
Nyakati wa Pili ile sura ya 15 na mstari wake wa kwanza, nitaomba tusome kwa spidi pale.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Na Isaya 61 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi.
Roho wa Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obeli.
Odedi. Naye akatoka ili amlaki Asa.
Ehe. Ndiyo.
Akamwambia, nisikieni e Asa.
Ehe. Nisikieni e Asa.
Na Yuda wote na Benyamini.
Na Yuda wote na kabila la Benjamin.
Bwana yu pamoja nanyi.
Bwana yuko pamoja na ninyi.
Mkiwa pamoja naye.
Na kila mtu pamoja naye.
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Mkiamua kumtafuta ataonekana kwenu.
Lakini mkimwacha, atawaacha ninyi.
Lakini mkimwacha Atawaacha ninyi.
Mstari wa 3.
Hapo hapo.
Amen.
Yes.
Inatosha.
Amina.
Roho Mtakatifu na zamu yako ama na hatima yako.
Amina.
Kwa wale ambao hawafahamu hatima, maanake hatima ni jinsi ambavyo Mungu alivyokupangia utakavyokuwa baadaye.
Sawa. Kumbe Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Bila kujali mazingira ulionayo sasa, wala mazingira uliozaliwa.
Haijalishi. Amen.
Lakini kuna mipango Mungu alionayo ya kukufanikisha siku zako za mwisho.
Oho. Wewe.
Na hatima yako haitakuwa ya aibu kama ilivyo sasa.
Oho.
Itakuwa ni ya heshima kama Mungu alivyopanga.
Amina.
Lakini heshima hiyo haiji hivi hivi.
Sawa.
Kwa sababu kila unachopambana nacho kina msingi wa ulimwengu wa roho.
Oh yes. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo lazima upewe msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Ambaye ndiye atakayekusaidia.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Tusome na Isaya.
Kitabu cha Isaya sura ya 61 na mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Hii ni kwa sababu amenitia mafuta.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Na lengo ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Naye amenituma kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na wale waliofungwa Habari za kufunguliwa kwao.
Yes.
Roho Mtakatifu katika zamu yako.
Amina.
Kristo mwenyewe anaonesha wazi hapa ya kwamba katika zamu yake Roho wa Mungu alimjilia baada ya kubatizwa.
Sawa. Amen. Amina.
Na hapo ndipo alipoanza kumwongoza kufanya matukio yale ambayo Mungu alikuwa ameyaamuru katika zamu yake.
Yes. Amina.
Na alifanikiwa sana kushughulika na matukio ya kiroho ambayo machoni pa watu yalionekana ni miujiza mikubwa.
Amina. Oh yes.
Kwa sababu ni vitu vilikuwa vimezuiliwa katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Ni vitu ambavyo vilikuwa vimekwamishwa katika ulimwengu wa roho. Lakini yule roho aliyekuwa amemshukia au aliyemjilia katika zamu yake akafanikisha vitu vikaonekana.
Sawa. Sawa. Oh.
Watu wafu wakafufuka, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, nao mabubu wakasema, viwete wakatembea, na watu wote waliokuwa na shida mbalimbali zikatatuliwa.
Aya. Oh. Aya. Amina. Yes. Amen. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ahadi ya Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Na Roho Mtakatifu alimjilia juu yake.
Amina.
Katika ulimwengu huu hata Mungu mwenyewe hakufanya chochote bila kusubiria msaada wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Biblia inatueleza kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza na mstari wa pili.
Yes. Sawa.
Naomba tusome pale.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wake wa pili.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ehe.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nalo giza lilikuwa chini ya vilindi vya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa
Hapo ndipo roho ya Mungu ikaja ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema,
Roho alipokuja ndo Mungu akapata sauti ya kusema, akasema iwe nuru, ikawa nuru.
iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Na uumbaji wake wa kwanza ulikuwa ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana,
Akaita nuru mchana,
na giza akaliita usiku.
Na giza akaliita usiku.
Usiku.
Sema amen.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Tunaona msingi wa Mungu wa uumbaji, manake kila kitu kinachofanikiwa nyuma yake kuna roho.
Sawa.
Hata mwanadamu aliyemuumba kwa udongo na mavumbi ya ardhi, bado alipulizia pumzi ya uhai, akawa roho.
Oh. Sawa. Amina.
Sema ameni ya radi.
Amina.
Ndipo sasa ule udongo ukaanza kufanya kazi.
Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu bila roho hakuna utendaji wa Mungu, hakuna matukio ya Mungu.
Ehe. Hakuna. Amina.
Iwe ni matukio mabaya unayapata ama mazuri, nyuma yake kuna roho.
Sawa. Yes. Ipo.
Yakiwa mazuri kuna roho, yakiwa Mungu.
Yes. Ah ah. Amen.
Yakiwa mabaya kuna roho mbaya za shetani.
Sawa. Kumbe.
Mungu akusaidie katika ibada ya leo.
Oh. Amina.
Matukio mabaya yanayosimamiwa na roho mbaya yasambaratike kwenye maisha yako.
Yote. Amen.
Kila kifungo ulichofungwa kwenye maisha yako kimesimamiwa katika ulimwengu wa roho ili kisifunguliwe.
Ndio. Yes.
Lakini leo utafunguliwa baada ya Roho Mtakatifu kumiminika juu yako.
Amina.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Msingi wowote wa wafanyakazi wa aina yoyote unaanzia na roho.
Sawa. Ehe. Amina.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 31 na mstari wa 3 na 35 mstari wa 31 anaeleza msingi wa kufanya kazi ya kila aina.
Yes.
Lazima kuwe na roho wa Mungu kwenye maisha yako. Hebu soma pale.
Amen.
Kutoka 31:3 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nami nimemjaza roho ya Mungu
Na mimi nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi
katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
na mambo ya kazi ya kila aina.
Aina.
Manake kazi ya kila aina, ujuzi wake anayeleta ni roho wa Mungu.
Sawa. Amen. Amina.
Awe fundi wa kujenga, awe fundi wa kushona, ile tu haitoki kwenye akili yake.
Sawa.
Ni roho wa Mungu anamletea mitindo, ubunifu, maarifa, hekima.
Amina. Yes. Amina. Oh.
Asema na mimi nimemjaza roho wa Mungu kwa ajili ya ukazi ya ujuzi wa kila aina.
Amen. Amina.
Manake ujuzi wa aina zote msingi wake ni Roho Mtakatifu.
Yote Amina.
Hapo wachawi wanaitika kwa kinywa, wanaitika kwa kichwa, kinywa wamefumba kabisa. Hebu endelea.
Amina.
Kutoka 35 mstari wa 10.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima
Kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje
na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza.
Ndiyo.
Yaani hiyo maskani na hema yake, na kifuniko chake, na vifungo vyake, na mbao zake, na mataruma yake, na viguzo vyake, na matako yake, hilo sanduku na miti yake, na hicho kiti cha rehema, na ile pazia ya sitara, na hiyo meza, na miti yake, na vyombo vyake vyote, na hiyo mikate ya waonyeshao, na hicho kinara cha taa kwa mwanga, na vyombo vyake, na taa zake, na hayo mafuta kwa nuru, na hiyo madhabahu ya kufukizia uvumba, na miti yake, na hayo mafuta ya kupaka, na huo uvumba mzuri, na hicho kisitiri cha mlango mlangoni mwa hiyo maskani, na hiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa pamoja na wavu wake wa shaba, na miti yake, na vyombo vyake vyote, na hilo birika na tako lake, na hizo kuta za nguo za ua, na viguzo vyake, na matako yake, na pazia ya lango la ua, na vile vigingi vya maskani, na vigingi vya ua, na kamba zake, na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri kwa ajili ya kutumika ndani ya mahali patakatifu.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Eh. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Mm. Ehe. Mm. Ehe. Mm. Ehe. Mm. Ehe. Mm. Ndiyo. Eh. Mhm. Mm. Ehe. Mm. Ndiyo. Eh. Ehe. Mm. Mhm. Mm. Ehe. Unasoma mstari wa ngapi?
35:10.
35:31.
35:31, ninasoma kwa jina la Yesu. Naye amemjaza Roho ya Mungu
Naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi
katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi za kila aina.
na kazi za ustadi za kila aina.
Amen.
Yes.
Manake kazi zote za ustadi za kila aina msingi wake ni Roho Mtakatifu.
Zote. Amina.
Unajikuta tu una kiu ya kufanya kazi, hamu ya kufanya kazi, ni mvivu tu.
Yes. Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Hujui ufanye nini?
Ujui.
Shida sio ya kwako, hujapokea Roho wa Mungu.
Oho. Kumbe.
Roho wa Mungu akiisha kukushukia, atakubuni, atakupa maarifa, atakufundisha kazi za kila aina ambazo zitakutengenezea kipato.
Sawa. Karibu. Amina. Amina.
Uko tayari kumpokea leo?
Nipo tayari kumpokea leo.
Kwa hiyo tunaona kazi ya Roho Mtakatifu si moja tu kama watu walivyokariri kwamba ni kunena kwa lugha, rabo sika rabo ziriendo rabo.
Sawa. Kabisa kabisa.
Hapana. Sema amina ya radi.
Amina.
Wala sio kukusaidia tu katika maombi, anakusaidia pia kubuni aina ya kazi zitakazokuletea kipato kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Dunia inahitaji mafundi wa ustadi wa kila aina.
Kabisa kabisa. Ni kweli.
Ukitaka kujenga, ukitaka kutengeneza umeme, maji, ni mafundi.
Aya. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ukitaka kushona nguo nzuri, fundi.
Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Teka kujenga nyumba nzuri, ukitaka kutengeneza gari nzuri, fundi.
Ni kweli. Yes.
Kwa hiyo ufundi na ustadi wa kazi za kila aina zinatokana na Roho Mtakatifu.
Sawa.
Kwa hiyo usishangae baada tu ya kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu ukaanza kuvumbua aina ya ujuzi ambao haujatokea kabisa, na huo ndio ukawa chanzo cha kipato chako.
Amina. Ehe. Usishangae. Amen.
Kama amina ni ya radi, ungepasuka Yesu akusikie.
Amina.
Roho Mtakatifu unapomiminiwa mafuta, asema umpake Daudi mtumishi wangu mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Amen. Sawa. Amen. Amina.
Hayo ni mafuta ya kifalme, kwamba unampaka awe mfalme.
Yes. Amen.
Kuna mafuta ukishampaka roho ya kifalme inamuingia.
Kabisa kabisa.
Ndio maana Sauli alikuwa anakataa, anasema mimi ni kabila dogo la Benjamin, na alijua baraka ya wafalme iko kwa Ibrahimu kweli, lakini ilikuwa kwenye kizazi cha Yuda, na Yakobo ndiye aliyembariki Yuda wakati anabariki watoto wake ile Mwanzo 49.
Yes. Yes. Amina. Amen.
Akasema fimbo ya enzi haitatoka katika nyumba ya Yuda mpaka atakapokuja yeye ambaye mataifa watamtumikia, manake Yesu Kristo.
Amina. Yes. Amen. Amina.
Ufalme utakuwa kwenye kabila la Yuda mpaka Yesu Kristo atakapokuja.
Oh yes.
Aliwabariki watoto wake.
Amen.
Kwa hiyo Sauli alikuwa kabila la Benjamin, na Benjamin kule hakukuwa na ufalme.
Yes. Amen.
Lakini Mungu anapotaka kumtawaza mtu hapangiwi.
Sawa. Yes.
Akaamua kutuma Sauli apakwe mafuta.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na kwa sababu alikuwa hana zile tabia za kifalme, wala hakuwa na ile desturi ya kifalme, asili ya kifalme, alipakwa tu mafuta na roho ya kifalme ikamuingia.
Ndio. Oh. Oh yes.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana yeye kudharau kazi ile ya ufalme kwa kumdharau Mungu na Mungu kumrarulia ule ufalme na kupeleka kwenye familia ya kumpa jirani yake Daudi.
Amina. Yes. Amina.
Daudi ni wa mbari ya Yuda, simba wa kabila la Yuda.
Amina.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa unapata matatizo.
Kwa hiyo kuna mafuta ya kifalme ambayo ni roho ya kifalme inakuingia.
Sawa.
Kuna mafuta ya kinabii, roho ya kinabii inakuingia.
Amen. Yes. Amina.
Kuna mafuta ya kichungaji, roho ya kichungaji inakuingia.
Mm. Oh yes.
Kuna mafuta ya kitume, mafuta ya uinjilisti na mafuta ya ualimu, roho ya ualimu inakuingia.
Eh. Ndio. Amin. Mm.
Unakuwa mkufunzi mzuri na mfundishaji mzuri mwenye cheo cha rabi.
Amina. Amina. Amina.
Wachawi hawawezi kuitika sawa sawa.
Amen.
Kuna roho za aina nyingi sana, na ndio maana wakati tunapoomba kuhusu kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu, usiegemee upande mmoja.
Amen. Sawa. Ndio.
Huwezi kujua Roho Mtakatifu anataka kukuinua kwenye eneo lipi.
Amina.
Kama kwenu kuna asili ya ufalme, Roho Mtakatifu atainuka katika eneo la ufalme.
Mm. Amen.
Kama kuna asili ya biashara, atakujilia, atashusha roho ya biashara.
Kabisa kabisa.
Utakuwa mbunifu wa biashara za ajabu.
Amina.
Alafu hakuna mchawi atapinga biashara yako, utawanyosha wote na utapita katikati yao.
Oho. Aya.
Sema amina, pokea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Napokea. Oh.
Sasa lazima ufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu amegawanyika katika mafungu kadha wa kadha.
Sawa. Amen. Amina.
Ukimiminiwa mafuta ya kikuhani, roho ya kikuhani inakuingia.
Sawa. Oh.
Sema amen.
Yes. Amina.
Ndio maana ukiangalia huduma ya kikuhani ni tofauti na wachungaji na manabii na mitume.
Amen. Kabisa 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 kabisa.
Leo mimi nikisimama madhabahuni, Yesu amenipa huduma zote tano.
Mm. Zote.
Kuna siku nikisimama hapa, nimepanga kusimama kama mwalimu.
Amina.
Nikisimama Yesu anabadilisha, anatumia huduma ya kinabii.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi. Kwa sababu hizo roho zote niko nazo.
Amina. Amina.
Kila huduma aliyonibarikia amenipa na roho ya aina yake.
Amina.
Hebu tuangalie Isaya sura ya 11 na mstari ule wa kwanza na wa pili, tusome pale.
Kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo?
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
Ndiyo. Kuna chipukizi litatokea katika shina la Yese,
na tawi litakalotoka katika mizizi yake
nalo tawi litakalotoka katika mizizi yake, hebu sema litazaa matunda.
litazaa matunda.
Litazaa matunda.
Kumbe ili uzae matunda unahitaji aina ya roho ya kuzaa.
Amen. Amina.
Mwanaume na mwanamke wametofautiana kwa aina ya roho.
Mm. Sawa. Amina.
Mwanaume ukimwambia leo tubadilishane, mwanamke sasa awe ndio mwanaume alafu wanaume ndio waanze kubeba mimba, hakuna mwanaume atakubali.
Eh. Wewe hakuna
Yaani ukimuita mwanaume wewe ni mwanamke au sawasawa na mwanamke, yani anaona bora umpe sumu afe au mpige risasi alafu iishe.
hapo
Sio kwamba wanawake ni wabaya, hapana.
kabisa. Amen.
Wana roho ya aina yake alafu wamejikubali kama walivyosema amina ya Rabi, na wamebarikiwa kama walivyosema amina ya Rabi.
Amina. Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa umelogwa, kwa sababu dunia bila msaidizi mwanamke, mwanamke ndiye anayechukua nafasi kama ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu, msaidizi.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Sema amen ya Rabi.
Amina.
Sasa mwanaume yeye ukimwambia awe msaidizi hawezi.
Hawezi.
Yeye roho yake ameumbwa kusaidiwa, sio kusaidia yeye.
Mm. Kabisa kabisa kabisa.
Ah, mimi naumwa hata unisaidie. Sisi hatukuumbwa hivyo.
Eh.
Ah, mimi nafua hata unisaidie.
Wewe.
Mimi napika hata uji kunisaidia wewe.
Yes.
Sisi tumeumbwa tupikiwe jamani.
Amina.
Na deki siku zote hauji kunisaidia jamani.
Eh. Wewe.
Sisi tumeumbwa tuwe vichwa.
Eh. Amina.
Tumeumbwa kama watawala, wafalme, Bwana.
Mm.
Ndio maana anaitwa Bwana.
Yes. Amina.
Manake mfalme, master.
Ndio.
Sema amina ya radi.
Amen.
Na sheria ya ulimwengu wa roho, Mungu anamwambia mwanamke, mtii mume wako, kwa sababu sheria zinatoka kwa wafalme.
Sawa. Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Sema amina.
Amina.
Na neno la mfalme ni sheria.
Ndio.
Mwanaume usipotii anachokuambia, anahisi wanaume wake umepotea,
Kabisa kabisa kabisa.
anaona amezarauliwa, na utaona anaanza kukuambia lazima kuna mtu anakupa kiburi wewe, umeshapata mwingine, lazima yeye ndio unamsikiliza, mimi haunisikilizi.
Kabisa kabisa kabisa. Oh yes.
Sio kwa nini? Kwa sababu anaona ameshavuliwa ile mamlaka yake ya ukuu ama ya ufalme.
Oh yes.
Sisi tumeumbwa kusaidiwa.
Amina.
Adamu ameumbwa, Mungu akamweka bustanini, akamwangalia, asema mbona hili jamaa limekaa kama kutawala tawala tu hivi?
Hapo.
Asema bora nifanyie msaidizi wa kufanana naye. Akapelekewa msaidizi. Kwa hiyo wewe kama unaolewa na wewe una roho ya kiume, usikubali kabisa kuolewa, kwa sababu mtapigana ngumi huko ndani usiku na mchana.
Amina. Yes. Hapo. Kabisa kabisa.
Mafahari wawili hawawezi kukaa katika zizi moja.
Hawawezi.
Maandiko yanasema kama vile ambavyo kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wanawake watiini waume zenu.
Sawa. Yes.
Hakuna hata siku moja kanisa litamwambia Yesu, tumekuimbia sana, tumekuabudu sana, tumekutumikia sana, sasa tunaomba kuanzia leo sisi tukae, wewe uanze kutuimbia sisi na kutuabudu sisi.
Amen. Yes. Wewe.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hakuna hata siku moja tunaweza kumwambia Yesu atuabudu sisi badala sisi tumwabudu.
Haiwezekani. Yes.
Vivyo hivyo kanuni aliyoiweka kwa mwanamke kumtii mume wake. Kama vile kanisa Mungu anavyolipenda kanisa, ndio vile anavyowaambia wanaume wapendeni wake zenu.
Yes. Amina.
Hutaki kuitikia. Ukimpenda utajitoa, ukimpenda utatoa.
Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Amina kidogo haina msaada wowote katika ibada hii. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu kanyaga chini na useme hata inuka tena. Hebu tuendelee pale na kitabu kile.
Kitabu cha Isaya sura ya 10.